Yako sio?
Hapana, yani nimekuwa na furaha ambayo isiyokuwa na mwisho. Maana matokeo kwangu yalikuwa si mazuri. Mechi imechezwa sana na ndugu zetu. Kwa mwisho wa siku hali yetu ilikuwa ni mbaya. Umeona Simba Sports Club namna mchezo ambao tumeteseka. Tumeteseka katika mchezo wetu kwa sababu uliingiliwa mchezo. Hatukujua kama mchezo tumeuingilia. Kumbe tuna kila sababu Simba Sports Club michezo mingine ambayo imebakia ni kuhakikisha kwamba na sisi tuiangalie na tuizingatie kwa makini zaidi. Tofauti na hapo tutakuwa na hali mbaya. Mmeona mchezo leo, watu wanajiangusha wenyewe, watu wanaumia bila sababu za msingi, watu wanalala bila sababu za msingi, watu wamekuwa yani kama wamepewa maelekezo na baadhi ya timu fulani au viongozi fulani. Kikweli kiuhalisia kwamba nimeteseka, lakini nimepata faraja. Simba na refari ameonyesha kwamba ana jukumu la kuhakikisha kwamba Simba inafika pale inapohitajika.
Sio amewabeba?
Hapana, yeyote yule anayesema Simba Sports Club imebebwa, huyo anatakiwa achunguzwe akili zake au achunguzwe ubia wake. Inawezekana huyo atakuwa miongoni mwa wale hata ambao wamecheza mechi.
Unaposema kucheza mechi, yani jaribu kutuweka wazi vizuri.
Hawa nembo ya jibusti. Wana nembo ya jibusti. Sawa, tayari wameshabustiwa. Ina maana hawa wamekuja kwa maelekezo maalum. Sawa, sio kwa akili zao. Tunawajua. Sawa, tunawajua mpira walivyocheza, lakini walipocheza hapa haki lai maelekezo yaliyokuwa juu ya upande wa pinzani.
Okay. Kwamba mtani kaingilia.
Na hii yote kwa ajili kwamba mtani ana hasira. Kwanza ile barua yao waliopewa kule kasi wameferi. Sawa. Sasa baada ya kuferi barua yao tayari wameonekana wao ni useless. Sawa. Yaani miongoni mwa klabu ambayo haijawahi kuwa matumaini ya akili ni klabu ya Yanga. Na ndio maana unaona wameferi kasi, na mimi ninawaambia wafanye wafanyavyo, ubaya ubwela upo kila mahali.
Kwa jinsi ambavyo mmecheza leo unaona kabisa dabi mkiicheza.
Dabi sasa. Kwa sababu wao walisema hatuchezi, wameandika kabisa bango hatuchezi. Ninaomba dabi wao ndio waitake dabi wao wenyewe.
Ratiba ikipangwa.
Nimeambia kusema hika, nielewe mwandishi habari. Wao Yanga sasa hivi wanatakiwa wasimame waseme dabi ichezwe, sio sisi. Kwa sababu wao walipata barua kasi ya kupinga dabi. Maana yake nini sasa? Tunasema hivi nini sasa? Sogea basi. Tunasema hivi ni lazima dabi fanye, wao waseme dabi ichezwe. Sisi hatuwezi kusema, na TFF na bodi ya ligi kama Yanga hajatangaza kusema wanataka dabi, basi sisi Simba sisi watupe pointi zote tatu.
Yaani mpaka Yanga waseme tena hadharani kwamba wanataka dabi.
Kwa sababu wao Yanga waliinuka hadharani na wakasema hawachezi, hawataki dabi. Wamepaka dabi huko kasi na kasi wameferi. Sasa kama kasi wameferi, sawa, wanatakiwa Yanga wasimame tena kidedea, waseme wanahitaji dabi, sio Simba tunataka sisi, hapana. Kwa sababu wao ndio kelele, waliandika mabango hatuchezi, wabadilishe bango wao, waseme tunacheza, wainuke waseme wanataka dabi, ndipo sisi tunafanyaje? Tutacheza dabi. La hasha, la hasha. TFF na bodi ya ligi watupe pointi zetu tatu.
Bwana, tunamsikia vizuri bwana. Baada ya kung'aka na kuvimba vya kutosha, hatimaye anakuambia kwamba kama walivyoandika kwamba hawachezi, sasa hivi waandike tunataka dabi, si ndio?
Yes.
Bwana, shukrani sana.
Hakuna jambo lingine, ni hilo tu.
Shukrani sana.
Asante sana.